Keti, mimi ni mwanamke mjasiriamali na mfanyabiashara maarufu jijini Dar es Salaam. Kutokana na saluni ninayomiliki, ninaishi mwenyewe, sina mtoto na wala sipo kwenye mahusiano na mwanaume yeyote. Nina rafiki yangu anaitwa Bibie. Yeye ni rafiki yangu tangu tukiwa wadogo. Tuliishi mtaa mmoja na tukasoma shule moja. Rafiki yangu Bibie alifanikiwa kuolewa na Mr. Vitalis na kupata watoto wawili, Joseph na Farhan. Lakini pia akawa anaishi na mtoto wake anayeitwa Agnes, ambaye ni mtoto wa mume wake. Maisha ya rafiki yangu yalikuwa magumu kiasi kutokana na kipato cha mume wake. Hivyo mimi kama rafiki sikuwa na budi kuwa ninawasaidia pale wanapokwama kwenye vitu mbalimbali, iwe chakula au pango ya nyumba au ada za watoto. Nilisimama bega kwa bega na rafiki yangu mpaka pale shemeji Vitalis alipopandishwa cheo. Kwao ikawa ni furaha kwetu kwa kuona sasa maisha ya rafiki yangu yanabadilika. Ingawa haikuwa hivyo. Kupandishwa cheo kwa shemeji Vitalis ndio kwanza kulifanya hali ya rafiki yangu kuwa mbaya zaidi, kwa sababu alitelekeza familia. Kwa sababu alitelekeza familia, hakumjali rafiki yangu wala watoto wao. Mara kadhaa nikawa ni mwenye kushuhudia warembo mbalimbali wanaofika saluni kwangu wakiwa wanaletwa au kufatwa na shemeji Vitalis. Sikukubali kumwacha rafiki yangu aumie peke yake. Nilipambana bega kwa bega naye katika nyakati zote alizopitia. Kubadilika kwa tabia za shemeji Vitalis kukasababisha hata watoto wao Agnes, Joseph na Farhan wakaanza kujiingiza katika tabia zisizofaa kama kuwa kwenye mahusiano na watu waliowazidi umri ili waweze kupata hela. Mimi na rafiki yangu tukafunga mkanda kupambana na kuzuia tabia hiyo. Lakini kwa bahati mbaya, siku moja wakati tukiwa tunamfuatilia mwanaume tuliyemuona akiwa na Agnes, hapo ndipo rafiki yangu alipopatwa na ajali ya kugongwa na gari. Mauti ikamfika pale pale. Ilikuwa ni wakati mgumu sana kwangu, lakini sikuwa na budi kuzoea, ingawa maumivu hayakuniisha kwa jinsi nilivyobaki nikishuhudia mabaya yanayowakuta watoto wao Agnes, Joseph na Farhan. Huyu ndiye Keti wa BOSI MPYA niliyesimama sambamba katika kutetea na kusimamia haki ya rafiki yangu pindi ambapo mume wake alibadilika kitabia kwa kuwa amepandishwa cheo ofisini. BOSI MPYA.